Mtazamaji, kuna mtindo rahisi sana ningependa kukufunza leo na utakusaidia kwa njia tatu. Mtindo huo ni wa kuloweka miguu yako ndani ya maji yaliyotiwa chumvi. Ukizoea kufanya hivi kila jioni, kuna faida tatu. Faida ya kwanza, inaondoa uchungu. Faida ya pili, inaondoa msongo wa mawazo, yani stress. Na faida ya mwisho ambayo ni kubwa sana, inasaidia nyayo zako kuacha kunuka. Kwa hivyo sasa, badala ya kuogopa kuvua viatu mbele ya watu, anza huu mtindo wa kuloweka tu miguu ndani ya maji yaliyochanganywa na chumvi. Na huo ndio utafiti wa leo. Ulijua hayo, Sarafina?
Hapo kwa msongo wa mawazo ni kweli.
Kwani nini kinakusumbua?
Hamna Bonnie, yani una relax tu na kuweka miguu yako kwenye maji Maji moto baada ya kazi.
Kabisa. Na unaweka darubini pale, unatazama darubini, lakini miguu iko ndani ya Bas.
Hapo unatazama darubini ya maji pole pole tu.
Hatuna la ziada, tumefika ukingoni kwa leo. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi.
Bila shaka mtazamaji, na pia kwa wale ambao wamekuwa wakitazama akiwemo Balozi Eric Meja, Livingstone Alushula, Chacha Komesa, Ngeno Isaiah, wote tunasema shukran za dhati. Nami nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu ishara ni Ann Wangechi. Kuwa na usiku mwanana.
Pia naona wapiga picha wetu hapa Muna na Masha wamesema lala salama, yani good night kwa kimombo.